Subscribe Zumba TV.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Mtume aliwaelezea kuhusu vijana, akaelezea mambo matatu. Mkitaka vijana wenu wakae sawa sawa, basi zingatieni mambo matatu kwa vijana wenu. Sema adibu auladakum thalatha khisal, wafundisheni tabia njema watoto wenu, na ili muwafundishe tabia njema, basi zingatieni mambo matatu ili vijana wenu waweze kuwa na adabu, ili vijana wenu waweze kuwa watu, waishi kama wanadamu, waishi kuwa watu wenye utu, basi waelekezeni, wafundisheni mambo matatu waweze kuyajua. Wakiyajua hayo, makuzi yao watakuwa kama watu wenye utu. Maana watu wapo, Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea wapo watu lakini hawana sifa ya utu. Asema am tahsabu anna aktharahum yasma'un au yaqilun in hum illa kal an'am bal hum, wapo watu lakini sio watu, ni watu ambao wamepoteza sifa ya utu. Allah akiwaelezea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, mkitaka watoto wenu wawe watu, wawe na sifa ya utu, basi wapeni mambo matatu. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema qira'atul Qur'an, watoto wenu wafundisheni kuisoma Qur'an, watakuwa watu. Ukitaka vijana wenu wawe watu, basi wasomeshe Qur'an. Na ukitaka kujua, basi angalia tu wenye kujua Qur'an, wenye kusoma Qur'an, utaona tofauti yao na wengine. Jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelielezea, wafundisheni watoto wenu waweze kuisoma Qur'an ili wawe watu, kwa sababu Qur'ani inawaongoza, Qur'ani itawaelekeza, Qur'ani itawanyosha. Ndio sifa yake kwamba atakaposoma basi atafika sehemu itakuwa inamuelekeza kwamba huku unakokwenda siko. Qur'ani inakutaka wewe uwe hivi, Qur'ani inakutaka uende katika sura ya namna hii. Sasa mkiwafundisha watoto wenu hii Qur'ani, wakaweza kuisoma, wakaijua hii Qur'ani, wakaielewa na wakafanyia kazi yale ambayo Qur'ani inawataka, basi wafundisheni hii Qur'ani, watakuwa sawa sawa. Na pia katika maneno mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa al-Qur'an, atakayesoma Qur'ani, wa amila bihi, akaifanyia kazi, albasa Allahu walida, Allah anasema atawavesha Allah subhanahu wa ta'ala wazazi wa mtoto huyu bitaji, na atawavesha taji ambalo dhau, mwanga wake siku hiyo utakuwa mkubwa zaidi min dhaui shamsi, kuliko mwanga wa jua lau kama hapa duniani lingekuwa. Alafu akasema fama dhannukum billadhi, kama wazazi wa mtoto tu ambaye amefundishwa Qur'ani, mtoto yule akaifanyia kazi, akaishi kwa maisha ya Qur'ani, basi wazazi wa mtoto yule Allah subhanahu wa ta'ala katika ikramu yake mojawapo ni kuwavesha taji, taji ambalo mwanga wake ni bora na ni mkubwa zaidi kuliko mwanga wa nini. Sasa Mtume akauliza, mnafikiri huyo mwenyewe huyo aliyesoma Qur'ani akafanyia kazi, malipo yake mnadhani yatakuwaje? Hii ni kuonesha namna gani Qur'ani inavyoweza kuwanyosha na kuwaweka watu katika mstari uliokuwa nini sawa sawa. Allah mwenyewe anasema, waman yashu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu qarin, yeyote yule anayepuuzia Qur'ani basi tunamwekea shetani ndiye atakuwa mwenzie. Nuqayyid lahu shaytana, ukimwacha mwanao, ukimwacha kijana wako akaipotezea Qur'ani, asijali na kuithamini Qur'ani, basi Allah anasema nuqayyid lahu shaytana, yeye tunamwekea sheitani, fahuwa lahu, huyo ndo atakuwa mwenzie. Sasa haya yanaonekana, aya zimeteremka wakati huo, lakini sasa hivi sisi pengine tunayaona zaidi na pengine tunaweza tukawa tunaelewa zaidi nini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaeleza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mkitaka watoto wenu wawe watu waishi na tabia ya utu, basi moja wapo wafundisheni nini? Qiraatu, kwa sababu Qur'ani itaonyesha. Lakini la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hubu nabii, jambo lingine la kuwafundisha watoto wenu, wampende mtume wenu. Sasa watampenda vipi mtume hali ya kuwa hawamjui?
Kwa hiyo wafahamisheni watoto wenu mtume wenu ni nani, amekuja kufanya nini, ili hawa watoto wajue kuna katika viumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mmojawapo anaitwa mtume, ana sifa maalumu, ana kazi maalumu, ana wajibu maalumu kwetu. Wamjue hawa watoto. Wakishamjua watampenda mtume huyu, wakishampenda mtume huyu watafanya nini? Watamfuata. Hii ndio maelekezo. Ndio maana ukakuta kama hivi kina Sheikh Nasr na wengine wanaweka vikazi kama hivi kukumbusha kwamba Mtume SAW sallam yupo na anatakiwa afahamike, ajulikanwe. Na Mtume SAW sallam anajulikana na anatajwa kila kona. Hata watu watakapokuwa kaburini, atatakiwa Mtume SAW sallam awe watu walikuwa wanamjua. Katika maswali ambayo ataulizwa mtu pale kaburini, Mtume SAW sallam anasema kwamba mojawapo anasema, madha kunta taqulu an hadha rajul, ay rasulillahi, ulikuwa unasema nini? Ulikuwa unamuelezea vipi huyu bwana anaitwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Ulikuwa unamuelezeaje? Unamuongeleaje? Unamfahamu vipi huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hilo swali lipo. Watu wataulizwa kaburini, nitaulizwa, wewe utaulizwa, na yule ataulizwa. Sasa kama ulikuwa humjui, utaenda kujibu nini swali hili? Madha kunta taqulu an hadha, ulikuwa unasema nini? Unamuelezeaje? Sasa hapa unaweza kukuta na watu hivi ukauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamjua? Sasa kama hapa duniani mtu hamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale kaburini tukilazwa ataweza kujua na kumwelezea huyu mtume? Kwa hiyo lazima afahamishwe ili watu waweze kujua. Mbele ya hiyo kaburini, katika kisimamo, Allah Subhanahu wa ta'ala sema wa yawma yunadihi fayaqulu madha ajabtumul mursalin. Katika kisimamo kule pia watu wanatakiwa wamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafahamu waliotangulia mitume wao, wafahamu. Allah Subhanahu wa ta'ala sema wa yawma yunadi, siku watu wataitwa wakakusanywa, halafu fayaqulu, patasemwa wakiulizwa, madha ajabtumul mursalin, mliwajibu vipi mitume yangu niliyowaletea? Kwetu sisi mtume wetu nani alioletwa? Mtume Muhammad. Tutaenda kuulizwa madha ajabu. Kwenye Arafu kule anasema fala nasalanna alladhina ursila ilayhi wala nasalanna mursalin. Tuliowatuma tutawauliza na tuliowapelekea mitume tutafanya nini? Tutawauliza. Tuliowapelekea mitume ndo mimi na wewe, tutakuja kuulizwa madha ajabtumul mursalin, mliwajibu vipi mitume yangu? Sasa utajibu vipi kwamba ulimjibu vipi mtume bila kumjua huyo mtume wenyewe? Inabidi lazima umjue huyu mtume ni nani. Na yeye mwenyewe Mtume sallam alikuwa anajieleza, anajifahamisha, akiwafahamisha watu wamfahamu. Na Allah akatwambia, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan. Yote Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa haya yote watu wanatakiwa wafahamishwe, vijana wafahamishwe, na watu wazima wafahamishwe, kina mama wafahamishwe, na ili kila mtu ajiandae ataenda kujibu nini pale kaburini atakaposimama. Madha kunta taqulu an hadha rajul, utakuwa na jibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiandaa hayo akasema, wafundisheni watoto wenu hubu, kumpenda nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana watoto wanafundishwa, watu wajue mtume ni nani, aliishi wapi, alizaliwa wapi, alihamia wapi, ana watoto wangapi, na hivi na hivi, yote inabidi afahamishwe. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza, lakini pia wa Ahlul Bait wajue Ahlul Bait yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika jumla alieleza kwamba nawahusia Ahlul Bait, na waachia kitabu Allahi wa itrati, na ahli zangu na kuachieni. Mnatakiwa kuwajua Allah Allah ala ahli bait. Sasa watu wanatakiwa wajue hii yote, unawajua Ahlul Bait maana yake ni familia ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vikazi hivi ndio vimewekwa kwa lengo la sisi tupate kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kuishi kwa kufuata mwongozo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maelekezo yake na mafundisho yake. Kwa hiyo ala kuli hali, Ni jambo jema, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe tuweze kupata faida kubwa na kuweza kujua nafasi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu na wajibu wetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subscribe Zumba TV.